Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nina furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo siku ya leo. Sio ujanja nimeweza kutumia, sio akili, sio siasa, au sio fedha ningeweza kutumia mimi na wewe ili tuiweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ambayo tuko nayo tungali hai. Ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Ni muhimu zaidi kutambua kwamba tunaisha tu ni kwa neema. Hatujawazidi hao ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Kuna familia, kuna ndugu, kuna ambao tunawafahamu, kuna ambao tulikuwa tunatumika pamoja, kuna watumishi wa Mungu ambao tulikuwa tunatamani tubakie pamoja, lakini kufika muda na saa hii, kwa kuwa mpango ya binadamu sio mipango ya Mwenyezi Mungu, wamekwisha tena kutoka katika ulimwenguni huu na kuitwa marehemu. Kama tuna kila mara ninasema kama sisi hapa tunaishi ni wageneni, na tutende mema. Tumwambie Yesu katika siku ya leo, ninaomba uniguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Ukubali Yesu Kristu aweze kukugusa. Twende tumwambie atuguse. Basi kabla ya kuendelea kutoa ujumbe wa siku ya leo, twende mbele za Mwenyezi Mungu tunyenyekee ili tuombe kibali kamili cha maombi haya, cha huduma hii katika muda na saa hii. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la mwanako Yesu Kristo. Tazama, tunasema asante, tunakushukuru kwa fadhili na kuiona siku ya leo na kufikia katika muda na saa hii tungali hai, mimi na msikilizaji wangu. Tumeelewa kwamba sio ujanja tungeweza kutumia, sio akili, sio cheo chetu, au sio fedha tungeweza kutumia, sio dhahabu, ili tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kufika muda huu tungali hai. Hatujawazidi ambao wameishaitwa waishabadilisha majina yao na kuitwa marehemu, lakini tumeamini kwamba tumejua na kutambua kwamba ni kwa fadhili na neema, na ndio maana tunajinyenyekesha mbele zako tukikuomba. Tunaomba ili uweze kutupeleleza mimi pamoja na msikilizaji wangu. Ninaomba kwanza nipeleleze Bwana Yesu, naanguka chini ya msalaba wako Bwana Yesu, nikisema peleleza, tazama ndani ya moyo wangu. Naomba ukanitakase, unioshe, unisafishe mahali ambapo sikuweza kuwajibika kama vile ungetaka niajibike, mahali ambapo sikuweza kuwahudumia watoto wako kama vile ungetaka niwahudumie. Naomba niponde, nifanyange, nikanyange, siniko chochote, sifike hata siafa, nifue na kubali. Fua moyo wangu, ukiufua moyo wangu nitakuwa salama. Ufue kama mfuaji anavyofua nguo. Nami ninaomba kibali kamili, na ndipo nitapata kibali cha usogelea utukufu wako, kiti chako cha enzi, nikawaleta watoto wako wa kiume na kike. Yesu, nipeleleze, naishi katika ulimwengu umekuwa Sodoma na Gomora. Ninaomba nioshe, nitakase, nisafishe ulimwenguni ambao unatoa harufu ya dhambi, usiniachilie kamwe. Niweke salama mtoto wako wewe ambaye umenikabidhi huduma hii, ili uniwezeshe niweze kuendelea kuifanya kama vile unavyotaka. Niguse nami nitakuwa salama. Tazama ndani ya moyo wangu Bwana, ninakusihi mimi, unifanyange, niponde, sifiki hata siafa, niko chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, uniweke salama. Asante kwa kijito cha utakaso. Basi ninaomba neno moja, ninazidi kuliomba hata siku ya mwisho ya siku yangu. Ninaomba usikubali dhambi kuwe na makao ndani ya moyo wangu, lakini uendelee kunipa na kunilinda na kuniepusha na kunitakasa. Asante Bwana Yesu. Basi nikubalie niwalete watoto wako wa kiume na kike ambao wananyenyekea, wanakubali kufanya toba na msamaha. O Bwana Yesu, ninaomba kwa damu yako wanasikitika kwa yale ambayo wameyatenda, na ndio maana wanakuja mbele zako wakiomba huruma, wakisema warehemu, uwasafishe, uwaoshe na uwatakase. Nami ninakusihi ukawaoshe na uwatakase, uwasafishe Bwana Yesu. Wamekubali kunyenyekea, wamekubali kusogelea kijito cha Utakaso. Kijito cha utakaso ni damu yako Bwana Yesu, ni damu ya Kalvari, ni damu iliyomwaga msalabani, uweze kuwaweka huru na kuwasafisha, uweze kuwatakasa, uwaweke huru, wapate kibali katika kibali ndani ya maombi yao, ili maombi yao asikuwe kelele, ili waweze kupata kibali mbele ya utukufu wako Bwana. Asante Bwana Yesu, ninajua wewe ni mwaminifu kila wakati, wewe ni mwaminifu. Basi e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu. Na ndio maana ninasema chukua nafasi ndani yangu, unijaze Roho Mtakatifu, achilia Roho wako akakae ndani yangu, Roho wa maarifa, Roho wa hekima akatue ndani yangu, aniwezeshe katika muda na saa hii. Roho Mtakatifu akuwe kiongozi mkuu wa huduma hii. Roho Mtakatifu akuwe mwalimu katika siku ya leo. Ninashukuru kwa kuwa Baba uko mahali hapa. Angaza tanda mema katika juu yangu, achilia mwangaza na nuru ikafunika maeneo haya Bwana, ukateketeza na ukafunge milango yote ya ule mwovu shetani. Ninakusihi, fungua moyo wa msikilizaji wangu. Ninaamini neno la leo inaenda kufungua mioyo ya watoto wako. Neno la leo inaenda kuwaweka katika hatua nyingine. Leo neno la leo inaenda kuwatoa katika vifungo, kwa kuwa Bwana ukisema na unaenda kutimiza. Nami ninaamini kuna ambao utaenda kufungua, kuna wengi unapoweza kuelekeza na utaenda wakuzaa, wataenda kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Nami nitakapomaliza huduma yangu, na ndipo nitasema kwamba nimefanya huduma. Holy Father, ninakuomba katika muda na saa hii ukafunge shetani na utawala wake wote, wa malaika wake wote. Ninajua hana furaha, hana amani na katika huduma hii, na ndio maana katika muda na saa hii ninafunga ramasako romokota rimakasaka romokota rimakata rokota ramasika, nafunga na kubomoa, na ibilisi kasikie muda na saa hii, shetani ukasikie hauna mamlaka juu ya huduma hii. Ninafunga na utawala wako wote. Asante Mungu wangu, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa kuwa wewe ndio una uwezo na mamlaka, nami nimefunga kupitia mamlaka yako, ni kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliyoishi na kutawala daima na milele. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Kama ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa nafasi hii na kuweza kunipa message hii ili niweze kuileta kwako wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo. Na ndio maana nimetumia video, lakini ninatumia na rekodi tena ili kila mmoja aweze kusikiliza ujumbe huu, yule atakapoweza kupata nafasi ya kuupata kupitia mwingine, au atapoweza kuandika mahali popote unapoandika John Chibantu, unaweza kuona na ujumbe wingi tena ambao nimekuwa nimetuma, unaweza kurudia kukunasikiliza. Na wakati ambao usipate nafasi, wende uandike jina langu, jina John Chibantu kwenye YouTube, basi utapata ujumbe wote tuliokuwa tunaenda tunatuma, unaweza kurudia kusikiliza tena, utakusaidia. Basi mtoto wa Mungu, neno la leo nataka Mungu anataka angalie, uendelee kutafakari mahala ambapo amekutoa. Umesahau mahala ambapo amekutoa. Ninarudia tena, anasema umesahau mahala ambapo amekutoa. Umesahau, ukakae ukaenda ukafikiria amekutoa wapi Mungu, na ukamrudishia tena shukurani na ukarudie kumtii. Na jana nilikuwa nasema kwamba Petro angeacha kutii na wenzake hawasinge Mungu alipo Yesu alipoamuru akasema, ni kweli mumekosa, mumevua usiku kucha kupata samaki yoyote, lakini nimesema mwende pale katikati mweke nyavu zenu na mtapata. Na Petro akasema kwamba kwa kuwa umesema nitaenda kufanya. Na tulisikia kwamba walijaza mashua mawili zijaa na nyavu zikaanza kukatika kwa uwingi wa samaki. Na leo ninasema kwamba ninataka wewe ambao katika hali yoyote uko nayo, tafakari mahali ulipo, mahali ulipotoka, fikiria ili usiweze kuweka kiburi, uweze kunyenyekea na kumtii Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu. Neno la Mungu itakapotuwezesha utusaidia, inatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati au Kumbukumbu la Sheria sura ya 8. Nitasoma mstari utu wa Mstari wa 12 hadi mstari wa 16. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mukisha kula mukashiba, mukajijengea nyumba nzuri na kuishi humo, na wakati ambapo ng'ombe na kondoo wenu, dhahabu na fedha yenu na kila kitu mulicho nacho kitakuwa kimeongezeka. Musiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, mahali mlipokuwa watumwa. Ndiye aliyewaongoza katika lile jangwa kubwa na la kutisha lenye nyoka wenye sumu na inge, na katika nchi ile kame isiyokuwa na maji. Aliwatolea maji kutoka kwenye mwamba mgumu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kukusaidia. Hii ni message, ni ujumbe unaokuja kusaidia mtoto wa Mungu. Unaosikia message hii, ujumbe huu, usikale kimya, usifanye kuwa moyo wako kuwa mgumu, lakini uende kupeleka katika matendo. Leo message inasema kwamba tafakari ambapo Mungu amekutoa. Haleluya. Ninakwambia wewe baba na wewe mama, wewe kijana, wende ukakae ukatafakari Mungu amekutoa mahali wapi, alikutoa wapi. Hapa nawaambia wana wa Israeli, lakini leo ninazungumza na wewe ulio Amerika, ulio Australia, ulio Canada, ulio Ubelgiji, Germany, ulio London, ulio Switzerland, mahali popote ulio Italia, ulio France, mahali popote ulipo, ulio Norway, ulio mahali popote ulipo katika muda na saa hii, na ulio katika nchi za Afrika, ulio uko Kenya, ulio uko Tanzania, ulio Rwanda, Burundi, ulio mahali pale Uganda, ulio uko Malawi, ulio uko Zimbabwe, ulio South Africa, mahali popote na katika mainchi yote ambayo sijataja, lakini ambao umepata neema, umesikia lugha hii, umepata nafasi ya kuweza kusikia ujumbe huu, ingewezekana na ukaambia wengine na ukatafsiri na mwengine ambao mko pamoja asikie lugha hii, message hii kuje kwako katika siku ya leo, ili uweze kubadilisha maisha yako. Ungali na muda, muda wako kabla hujamalizika. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana ninasema uweze kubadilika kabla hujapata mafanikio. Ulikuwa unanyenyekea, lakini umeona leo mambo yameongezeka. Umeona kwamba umepata nyumba, umenunua nyumba, umejenga nyumba nzuri, umejenga ghorofa nzuri, umenunua gari nzuri, na ukaleta kiburi. Wenzenu mnaotumika pamoja uwaone, unaona kama ni wapumbavu, unaona kama hawafai tena. Ambacho siwezi kuambia ni Mungu. Unaona kama Mungu hamhitaji tena. Mara ya kwanza ilikuwa unamhitaji wakati ungali unasoma, wakati ungali unasoma, wakati ungali maskini, wakati hujapata duka nzuri, wakati mavuno yake hajafanikiwa, haujafanikiwa, ulikuwa unampenda Mwenyezi Mungu. Lakini leo, na ndio maana unaambia kwamba unga mkono kanisa, unga mkono vikundi vya kiroho, unga mkono watumishi wa Mungu ili waweze upana kuendelesha kazi ya Bwana. Lakini unaona kwamba ni masumbufu. Unaona kwamba ni masumbufu. Leo ninaukabidhi message hii, unazidi kunyamaza kimya, lakini ukatafakari. Ananituma nikwambie kwamba umetoka wapi. Fikiria, ukakaa ukafikirie, ulikuwaje mara ya kwanza, ulikuwaje hapo umefika, ni wewe umejifikisha. Ni ujanja, umetumia ujanja uweze kupata duka yako inuke. Umetumia ujanja, ni elimu umetumia. Lakini anasema yeye asingekuwezesha usingefika hapo umefika, hata leo usingekuwepo. Haleluya, mtoto wa Mungu. Na leo chukua maamuzi. Aliwaambia wana wa Israeli, tunasikia aliwaambia kwamba aliwatoa katika utume, aliwatoa Misri. Nao Misri ni mahali pale ulipokuwa katika mashida, Ulipokuwa katika changamoto, katika tatizo, maana ambapo ulikuwa na shida, lakini Mungu amekutoa akakujengea maisha yako, maisha yako akabadilika. Na ndiye alikuwa anawaambia wana wa Israeli, akawaambia kwamba mtakapoona maisha yenu yamebadilika, mtapofika katika nchi ambayo ni nchi ambayo imejaa asali, ambayo ni nchi ina kila kitu, ina maziwa, ina kila kitu, lakini musije mkamsahau Mwenyezi Mungu. Na neno la Mungu linasema kwamba mukisha kula mukashiba, mukajijengea manyumba, nyumba nzuri na kuishi humo, na wakati madhahabu na fedha na ng'ombe zenu zikishaongezeka, muangalie, muangalie, musije mukala mukashiba na mkamsahabu. Mkiongezewa, musiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu, na kumsahau Mungu. Wengi wamemsahau. Wewe umefika katika nchi, umefika hatua ambaye unaona wengine hata mtu unaweza kumnunua. Kuna ambao wanasema ninaweza kumuua mtu, namuua, naweza kumnunua kwa sababu najivunia mafedha. Kiburi hicho ni kitakuangamiza. Leo ninakutuma wende ukabadilike, useme kwamba Mungu asipokupa na wakati huo hauwezi na ukaishi nao. Mambo akitaka naweza kuyaondoa, anaweza kunyenyekesha na kubali. Kubali kunyenyekea, kubali kuliko kuinua kiburi. Kubali kutumia fedha yako kwa kuwaona wagonjwa, kwa kuwasaidia maskini, kuwasaidia wayatima, wajane. Ni wengi wanateseka, hawana na sehemu ya kulala, hawana na sehemu, hawana. Lakini unasema ninaua mtu, hata mtu naweza kumuua, ninaweza kumnunua. Kiburi hicho kitakuangamiza. Nimezaliwa, nimekuja ulimwenguni bila fedha yoyote, sikuleta hata shilingi moja, dola moja au euro moja au aina ya fedha yoyote. Nimezaliwa mikono tupu, nitarudia kwa Baba, nitarudia tena bila kuwa na chochote mikononi. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana ninakushauri mtoto wa Mungu, wewe ungali na muda kabla muda wako hujamalizika. Kuna wakati utakuwa unanikumbuka, utasema kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa anasema haya, alikuwa anayasema haya. Na ndio maana ninasema jenga maisha yako ngali hai, badilisha maisha yako, muda wako kabla hujamalizika, kabla hujamalizika. Muda ukimalizika haitawezekana. Utasema ningejua, ningejua, ningeunga mikono kanisa, ningewasaidia wale wayatima, ningewajengea wale wajane, wale maskini, ningeunga mkono, ningewasaidia, ningesaidia vikundi, ningesaidia watumishi wa Mungu waiendelesha habari njema kuieneza ulimwenguni, ili maandiko yakatimilike kama Yesu alivyosema, kama agizo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, ninataka uweze kutafakari. Kwa nini? Hii ni siku yako ya kukaa kwenda utafakari. Mungu amenitoa wapi? Kumbuka ulipotoka. Leo kiburi kimeinuka. Leo umeona wengine umewadharau, unaona kwamba hawafai tena kwa sababu ya utoto dogo Mungu amekujalia. Kila kitu duniani na vilimo vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Duniani na vilimo vyote ni mali ya Mwenyezi Mungu, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kwa binadamu hakuleta chochote, binadamu hakuleta chochote duniani. Vilimo vyote ni mali ya Mwenyezi Mungu, vinavyoonekana na visionekana ni mali ya Mwenyezi Mungu. Leo mtoto wa Mungu nakubali, wana wa Israeli waliambiwa wasikuwe na kiburi, wasione kama Mungu hafai tena, lakini wakumbuke Mungu aliyowatendea. Aliwatoa katika hali gani? Alikutoa katika hali gani? Katika hali gani? Kipindi ulipokuwa unaumwa, kipindi ambapo ulikuwa hauna kazi, kipindi ulikuwa hauna nyumba, hauna hata shamba, haukuweza hata kusomesha mtoto wako, lakini akakupa kibali, ukapata kibali kikufikisha mahali ulipo. Na umefikia wakati wa kumdharau, umefika wakati wa kuona kama Mungu haumhitaji tena, hauhitaji kuwa na Mungu tena, hauhitaji kusikiliza neno la Mungu tena, hauhitaji kwenda katika Vikundi vya kiroho, hauhitaji ushirika tena, hauhitaji kwenda kanisani. Umejitenga, umeamuru, umeweka sheria yako mwenyewe. Leo ninakwambia, Mungu amenituma nikwambie, kaa ukatulie, tafakari Mungu amekutoa wapi, na ndipo utaweza kumsaidia wengine, na ndipo utawakumbuka wayatima, na ndipo utakula wewe peke yako, na utawakumbuka wa maskini, utawakumbuka wanateseka, utawakumbuka wajane hao, na utaunga kanisa mkono mara ambapo unahitaji msaada. Utaunga mkono watumishi wa Mungu. Hautaweza kuambiwa, hautaambiwa kwa kuna jua. Mungu ameumba binadamu akamupa kujua mema na mabaya. Utajua cha kufanya hata bila kuambiwa. Lakini kaa ukafikirie, leo umekula, umejenga nyumba, kila kitu kunacho, lakini umesahau ni mara ngapi umetoa shukurani. Ni mara ngapi unafikiria kwamba ukiona nyumba ya Mungu ikijengwa vizuri, mara ngapi unafurahi ukiona habari njema inaendelea kusonga mbele. Ni mara ngapi unafurahia ukiona yatima yule amevaa naye, yule mjane naye amevaa, yule ambaye hana nguo, yule yatima hana chakula, hana chochote. Ni mara ngapi unamfikiria? Tusijidanganye. Mara nyingi tunasema tumemtambua Mungu, unamfahamu Mungu, lakini jirani yako umemtenga, analala njaa, haumfikirie tena, hautafakari kwenda hospital, uende kuwaona hospitalini wengine wanaoteseka, walio na magonjwa, uweze kuwafanyizia hata sala, uweze kuwafariji. Tumusifu Yesu Kristo. Leo kaa ukatulie, ukaende ufikiria Mungu amenitoa wapi. Na katika ili uweze kuondoa kiburi, urudilie kumunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu atakuweka salama, na Mungu atakuweka salama. Kuna wengine nalia, mbona mambo yangu yameharibika, mbona kampani yangu ikinaenda vizuri, naona iende vizuri, ninaolifanya tena linazama. Linazama ni kwa nini? Wende ukakae, ukaangalie, ukatulie, umuulize Mungu, nimetoka wapi? Ukishafahamu nimetoka wapi, utajua cha kufanya, na ndipo utaona baraka tena zitafunguliwa, baraka zitafunguliwa. Ninakwambia huko katika nchi zingine za nje umefika, lakini umesahau umetoka wapi, umesahau umetokea wapi, umesahau maisha yako. Na ndio maana siku ya leo hautaki kuwasikiliza wengine, hautaki kuwaona wa umaskini, hautaki kuwafikiria wa majane, lakini hautaki tena kuweka muda wa Mungu. Wewe kijana, binti, wewe mama, baba, lakini kuna kula raha. Wengi wamebadilika, wameiga tabia ya nchi hizi, na Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, mkienda huko mtapofika, msige matabia ya mataifa wengine, msige matabia yao. Wengi wamekuja wameiga tabia, wameiga tabia ya kuvuta bangi, tabia ya uzinzi barabarani, ya kwenda bila kuvaa, bila kujieneza, kuvaa tumini, nguo ambazo zipendeza mbele ya Mwenyezi Mungu, zilizochukizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo ninakutuma wende, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe binti, unavyonisikiliza, hii ni message yako. Wende ukakae, ukaulize, nimetokea wapi? Leo ungekuwa mahali pale ulipotoka, ungefanya mambo hayo. Unaona wengine wanazidi uzinzi kusonga mbele, usharati kusonga mbele, vurugu ndani ya ndoa. Unaona kwamba itaja mume wako, unaanza kumdharau tena, unaanza kuinua kiburi, unamdharau mke wako, unamdharau mke wako, unamuona kwamba sio mke tena, unamdharau tena. Na mmetoka, umesabu mmetoka wapi? Leo uende ukae. Hii ndio message yako wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana. Kae na utamrudisha utukufu Mwenyezi Mungu. Kubali kubadilika. Na wengine walikubali wakabadilika, wakakuwa watu, wakakuwa watulivu, wakakubali kumtolea Mungu, wakakubali kumwendea Mwenyezi Mungu, Na Mungu akawaweka watoto wake, akawafanya kuwa viumbe vipya. Na wewe siku ya leo na muda huu na saa hii, ukikubali tena, Mungu atakufanya kiumbe kipya. Ukienda ukana kutafakari, ukikubali tena kusikiliza neno lake na kuitii na kutenda na kuipea katika matendo, Mungu atakufanya kiumbe kipya. Milango utaona ikifunguliwa tena, utaona baraka zikiingia tena ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, ndani yale ambayo ulikuwa unayaomba ajibike, ukabakia na manunguniko. Utaona mlango wa Yeriko ukianguka, magonjwa yakitoweka na magonjwa yakitoweka, utaona furaha ikirudia tena pale kazini. Wewe ambaye ulikuwa unasema kamba kazi unataka uiache, wengine wanasema ni lazima nijiue kwa sababu ya mume wangu, ni lazima nijiue kwa ajili ya mke wangu. Utatulia tena, unachoikosa kaa ukatulie, ukatulie, umuombe amani, mwenye amani na ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haya machache, mtoto wa Mungu, abarikiwe na Mwenyezi Mungu, akusaidie tena ukujenga na kujenga imani yako, ili uweze kuamka tena, uamke kuomba, uweze kujiunga katika maombi, uweze kusimama, uweze kujitoa, uweze kujiachia kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya wayatima, kwa ajili ya mjane huyo, kwa ajili ya wanaoteseka. Uweze kula pamoja kuchangia hicho ambacho Mungu amekubariki, amekupa. Usiangalie ni kidogo, hicho sio kidogo, kina thamani mbele za Mwenyezi Mungu, kina thamani mbele ya ule yatima, ya ule mjane. Tumusifu Yesu Kristo. Na muda huu Baba, basi ninamwomba Mungu atume Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha vizuri, kukuelezesha. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, achilia Roho Mtakatifu. Ewe Roho Mtakatifu, karibu katika muda na saa hii kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Fungua moyo wake ili asiweze kuwa kiziwi, lakini neno iliweze kumsaidia na kuingia ndani yake, ikamchunguze, ikaweze kumsaidia katika kubadilisha maisha yake. Roho Mtakatifu, mwalimu wa ukweli, enda kumfundisha ili kufika kaelewe vizuri na ili aweze kuzaa matunda na matunda ya kudumu. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina, amina, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi tunafikia kipindi kingine au kipengele kingine cha kuombea mahitaji yetu. Tunaenda kuombea mahitaji yetu. Kwa wale waliotuma mahitaji, haina uwezekano na nisikie umepata bahati, omba na ukafanye vile unavyoelekezwa. Ni muhimu kusikiliza vizuri. Ninapokuambia weka mkono, basi inua mkono wako kwa imani. Pia kuangalia ni mlima namna gani magonjwa yako mahali pa kunaumia. Haijalishi mtu anasai una hautikisike. Haijalisha mtu ambao uko pamoja naye akanapumua katika mipira. Wengine mafua amefunga afupumue tena. Inua mkono kamwekeye. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo, ataenda kuona utukufu wa Mungu. Ataenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ukamshukuru Mungu kwa yale atakapoenda kutendea. Inawezekana unanisikia kama mara nyingi ninapokuwa nasema nilikuwa kwenye mikutano, ninasema naona kama ni kawaida, lakini baadaye utaona inawezekana ukaweza ukafikiri ukadharau, lakini ninakwambia weka mkono mahali pale unapoumia. Mweke mkono huyo mgonjwa, huyo ambaye yuko katika hali ya koma. Ninajua nina imani na Yesu, na Yesu iko mahali hapa aweze kukusaidia, aweze kukugusa. Mwambie, niguse tena, gusa mwili wangu, gusa mume wangu, gusa mtoto wangu, gusa watoto wangu, gusa tena mke wangu, gusa watoto wangu, gusa bosi wangu. Bwana, nakuhitaji ndani ya ofisi yangu, uniwezeshe. Gusa maisha yangu, gusa uchumi wangu. Bwana, nahitaji kutoka katika hali ya madeni. Mwambie, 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 ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie Yesu, naye atakugusa, naye atakugusa. Tunaenda kuomba. Weka mkono wako kifuani, mahali pale unapo mwili wote unaumia, basi ukaye Yesu, niguse na iponye roho na mwili. Mwambie Yesu, leo nahitaji niguse nikuwe salama. Nami ninakutakia uwe salama. Magonjwa ambayo yamekutesa muda na muda, miaka na miaka, miezi na miezi, naomba gatoweke katika siku ya leo.
Ili katika mwezi huu ukuwe mwezi wa makumbusho ndani ya maisha yako, ukuwe mwezi, ikuwe hata siku hii ikuwe siku ya makumbusho, uikumbuke ndani ya maisha yako, ikuwe siku utakapoandika na utajua nimekutana Yesu, nimeona mkono wa Bwana, nimeona mkono wa Bwana ukinigusa, ukigusa maisha yangu, ukigusa ndoa yangu. Tunaenda kuomba na yale ambaye sio ya kwake nafungwa nafunguliwe, yale ambayo Mungu amekuandalia, yeye aliyosema kwamba ninajua ninayokuwazia na sio mabaya ni mema, na yale yale uyapokee kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa neno lako, kwa neno lako Bwana ambayo umeweza message ya siku ya leo. Tazama kuna watoto wanaongojea waguse, ambao wanateseka katika hali ya magonjwa, wameteseka muda na muda, Jehova Jire, lakini muda na saa inaamini na ukiwagusa, ukimgusa mama huyo, baba huyo, kijana, binti huyo, atakuwa salama. Nina imani na damu yako Bwana Yesu, ninaita damu yako Bwana Yesu ili iweze kuwadondokea, ubadilishe mikono yao, mikono yao ili gewe kuwa mkono wako, mkono wenye nguvu Bwana Yesu. Ukimgusa mama huyo, ukimgusa baba huyo, kijana, binti huyo anaoteswa na magonjwa muda kadhalika, ameteseka Jehova, analia muda na muda, analia na nungunika, amefikia hali ya kukata tamaa, lakini siku ya leo ninasema ukimgusa Bwana Yesu atakuwa salama. Uruma masako roma matata korokosika ramasaka, gusa Bwana Yesu tumbo lake, gusa tumbo lake Jehova, gusa mkono wake, gusa kiuno chake, gusa mafuo yake, gusa macho yake, gusa meno yake, gusa ziwa lake, mahali ambapo ziwa ambapo amemtoa, wamesema kwamba kansa inaingia, wamesema kansa inaenda kumuua, wamesema kwamba iwezekane, madaktari wameambia hata mwaka atauishi, lakini Yesu anatamani baba huyo, anatamani mama huyo, binti huyo, kijana huyo, anatamani kaguswa na wewe, anakubali akiguswa atakuwa salama, magonjwa yatatoweka, kansa itatoweka, ukimwi utakapasikarakata koromokota, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nateketeza, nagusa mkono wa, nagusa ziwa hilo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu juu ya tumbo lako, juu ya kichwa chako, juu ya mafua yako, juu ya miguu yako, juu ya mikono yako, juu ya mbavu zako, juu ya shingo lako. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye nguvu na mamlaka. Inatembea damu ya Yesu, inafungua vifungo, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, milango inafunguka, magonjwa yanatoweka, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kifafa ambaye analia muda na msana analia, analia Bwana, anahitaji ugusa, anahitaji mguse. Ameamini, ametambua kwamba wewe ndiyo Jehova Jire, wewe ni Alfa na Omega, wewe ndiyo Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho. Enda ugusa watoto wako, enda kuwagusa watoto wako wanalia, wanatoa machozi. Gusa ndoa ya baba huyo, gusa ndoa ya mama huyo, gusa maisha yake, gusa tumbo lake, gusa ambaye ni mjamzito anahitaji kujifungua salama. Bwana amekuwa ameteseka, ametiwa hofu, ametiwa hofu, lakini katika siku ya leo ukimgusa atakuwa salama. Gusa binti huyo, mama huyo ambaye ni mjamzito, gusa tumbo lake, haijalishi alitoa ni mimba ya kwanza ilipromoka na ya pili ikapromoka, lakini ya tatu ninasema Yesu gusa. Risaka risakoroko saka rikasaka rikasaka, pepo ya kuharibu mimba nafunga kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu. Pepo ya kupromosha mimba ninafunga kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Gusa mtoto huyo ambaye anaitwa yeye azaye, anaitwa tasa, mama huyo anahitaji kwa mama ya mvulana wa binti. Yesu mugusa, atakuwa salama. Gusa tumbo lake, kizazi chake, gusa Bwana Yesu. Haijalisha sababu ni sababu ya kishirikina, ninafungwa vilivyofungwa Kuta zikaanguke. Mikapasakaramakata oromokota papa obabasikaramakasa Jehova Jire, futa kwa jina la Yesu. Nafungua na boma wa misingi ya kuzimu. Shetani akasikia. Natamka uhuru ndani ya tumbo na kizazi cha mama huyo. Binti anahitaji kupata mtoto naye. Yesu mugusa atakuwa salama, ukimugusa atakuwa huru. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao kuna wagusa. Asante kwa wale ambao utawaweka huru. Asante kwa wale unaenda kuwaponya. Asante kwa wale ambao unaenda kuwatoa katika vifungo, vifungo vya umaskini, vifungo vya maskini, na kuwatoa katika hali vifungo vya uzinzi, vifungo vya uongo, vifungo vya jarusi na kiburi, vifungo tofauti. Jehova, ninasema asante kwa wale wanaokubali kubadilika, kwa wale wanaokubali kubadilisha maisha yao na ukurudia Bwana Yesu, na utukufu na heshima ikurudilie. Wewe ni Alfa na Omega, wewe haufananishwi na mtu yoyote, na ndio maana ninasema jina lako ni Jehova. Unaitwa Adonai, unaitwa Adonai, unaitwa Shaddai, unaitwa Shalome. Utukufu na heshima ni vyako. Usimupite ambaye anahitaji kazi, anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa, anahitaji kupata amani ndani ya ofisi yake, ndani ya kazi yake. Ninaachilia amani. Yesu amani akaleta amani ndani ya ofisi yako. Wewe ambaye kunasema kazi unaiacha katika muda na saa hii, ninaomba amani, amani akatawala ndani ya kazi yako, ndani ya wafanyakazi wenzako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Mimi Baba nimeomba, lakini ukamilishe ni wewe. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi ninaomba mtoto wa Mungu na upokea ujumbe huu uweze kusaidia wengine, ili ujumbe huu uweze kuwasaidia wengine, ili ambao wanamhitaji, wanahitaji kuguswa, wanahitaji Kristo, wanahitaji yeye ambaye ndio mwanzo na mwisho. Lakini usisahau tena leo uzidi kumwambia Bwana, ukubali kumwambia kweli na kuhitaji uniguse, na ukanigusa nitakuwa salama. Nakutakia weekend njema mtoto wa Mungu mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Usisahau kila mara. Endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Endelea kutegemea Mungu ambaye ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu wenye nguvu na mamlaka atakusaidia. Mimi na wewe tukumbuke mwisho wa siku yangu, mwisho wa siku yako itakuwaje, na hutatenda dhambi tena. Na ukubali kumwambia Bwana katika siku ya leo, niguse, nitakuwa salama. Ninakutakia Mungu akuweke salama mtoto wa Mungu, kutokana na hali yoyote uliyo, akikugusa nakwambia kama utakuwa salama. Haleluya. Basi nikutakie kila heri, weekend njema, na Bwana akubariki. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe tena na Bwana, ubarikiwe tena na Bwana, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Kwa heri, tutazidi siku nyingine Mwenyezi Mungu akipenda.